Jamani. Nini mbona tunashtuana hivi mume wangu?
Mke wangu, unajua ni mambo yetu yale. Nishaandaa vizuri kabisa, mchezo umekwenda vizuri na pesa karibu inatoka.
Imekuwaje?
Ah, ni jamaa lina rasta kama mkono.
Sasa kimetokea nini?
Kumbe limetoka nikawa nimejipiga sehemu. Nimesikiliza kila kitu ninachokiongea, michezo naipanga. Gari kaibuka. Wewe ungesikia nimekatwa hata kichwa.
Mama!
Basi ndio nitoki. Mke wangu acha.
Wewe
Wapi mke wangu unanichelewesha hapa nasikia kana nitajua mwenyewe
utajizea kweli wewe. Wewe tatizo lako kila siku nakwambia acheni, acha mambo haya ya kunani ya kutapeli watu wana sasa matokeo yake tunataka kuuana hapa. Utapeli wa kijinga tu. Kwa nini tutafute kazi nyingine mume wangu? Nini sasa hii jamani? Tunawekana roho juu juu utafikiri kitu gani? Ah.
Kidogo. Sikilize, unakumbuka kitendo chenu mlichokifanya kutoka kwangu mimi?
Brother samahani, najua nilikosea na pale tu nilishauriwa.
Nisikilize. Leo nakufundisha adabu.
Brother samahani, naomba nisamehe.
Chuga amekuingiza choo cha kike. Sasa leo umeingia sehemu ambayo sio nzuri kabisa. Kwa hiyo wewe unapewa pesa, unakuja kunifanyia mimi vurugu. Ongea.
Shemeji, oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu. Shemeji, oh, shemeji mtamu. Shemeji, oh, shemeji anani.
Oi. Oi. Nini tatizo? Pole, amka basi. Amka. Pole, pole, pole. Pole, pole, pole. Pole.
Mama sana.
Pole. Pole, pole, pole. Unaitwa nani jina lako? Eh? Unaitwa nani?
No.
Umefanyaje?
Mbona niuma nimeanguka.
Pole, pole, pole basi, pole, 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 pole. Pole. Subiri. Unakaa wapi? Huko. Basi pole, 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 sawa eh? Pole. Sawa, pole. Pole basi ya. Twende nikusindikize basi.
Shemeji, oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu. Shemeji, oh, shemeji mtamu.
Shemeji shikamoo. Shemeji shikamoo.
Marahaba.
Nina maongezi na wewe.
Sasa kuzoea kila siku maongezi maongezi. Ongea na kusikiliza.
Yaani kumbe mimi siku zote ninavyovifanya hapa najifanya unielewi. Kumbe una videm vyako huko barabarani.
Sasa wewe inakuhusu nini kwa mfano?
Na ushahidi mzima kuhusu matukio yako unayofanya huko barabarani. Sasa endelea kukataa ninachokwambia. Kila kitu nitamuonyesha dada.
Nishakwambia unanivuruga. Mimi na mambo yangu kichwani. Na hebu sepa.
Namtumia dada. Kama hutaki kufanya nilichokwambia.
Picha zipo wapi?
Unanichelewesha sana. Kwa hiyo hizo picha ndio kumuonyesha dada yako.
Namwambia
Huyo binti mimi simfahamu. Nilimpa tu msaada. Kwa hiyo kama unataka kumuonyesha dada yako muonyeshe, mimi siogopi.
hakuna yote atakayeamini akati mnaonekana mna ukaribu.
Nakwambiaje? Kwa ushahidi huo siwezi kuogopa chochote. Wewe kama una lako jambo, nishakufahamu muda mrefu tu. Nishakufahamu. Hiyo ni mipango ambayo umeipanga. Ushaelewa? Naomba uondoke.
Kwa hiyo serious nitumie.
Nimekwambia naomba uondoke. Na nipige tu kelele.
Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu.
Halo.
Mambo
Poa za wewe?
fresh mzima.
Mzima, niambie.
Mimi nataka kuambia kuhusu swala la shemeji yangu.
Ehe, imekuwaje?
Huku mambo tu yanaenda sawa, lakini tunahama kuona kusikiliza wewe.
Okay, basi sawa, tutaongea baadaye.
Maana hapa tuna mpango wa kuhama, kwa hiyo nakusikiliza kama na mpango mwingine situfanye kabisa.
Mpango ipo, sikilizia baadaye basi tutaonana.
Baadaye.
Haya.
Na shoga yangu, unaongea na nani hapo tena?
Naongea na shoga yangu mmoja hivi anaitwa Sara, kama unamjua.
Sara.
Huyo huyo.
Mnaongea kuhusu nini?
Anamtaka shemeji yake yule Marasta.
Wewe. Sara huyu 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 huyu.
Huyo huyo dada.
Kwa hiyo umeamuaje?
Yaani unavyoniona mimi ndo nipo naye, alipo nipo. Lake la kwangu. Yaani kila kitu chake ndio itabidi nimsaidie.
Acha ujinga wewe. Una akili wewe tu unafanya mwenzako mipango umekaa tu. Changamka mwanamke, mjini hapa. Shauri yako. Unapishana gari la mshahara hilo, unamjua yule nani? Unamjua yule nani?
Kwani anafanya kazi gani?
Usalama wa taifa yule.
Niambie.
Shauri yako mwenzako.
Ehe.
Kuna siku nimetoka zangu hapa kwenye mingo zangu natembea tembea na shanga kasimamisha. Kanipa 100,000 kanitupia.
We.
Sasa nikajaa. Wewe ogopi. Shauri yako, changamka mwanamke. Wewe unamfanyia huyo mwenzako atakula hela, wewe utabaki hapo kapuku. Shauri yako.
Au ndio maana Sara anamng'ang'ania.
Changamka, changamkia fursa mwanamke. Mjini mipango hapa, achana naye. Shoga, kwani yule umezaliwa naye tumbo moja? Damu yako yule. Achana naye, naye kula maisha, usibaki kapuku, sawa eh?
Ah, nimekuelewa. Unasema msumbua macho. Au ndio maana nanilio Sara anamng'ang'ania shemeji yake.
Wewe usingemng'ang'ania, si ungemng'ang'ania, si ana hela. Unajua yule nani? Usalama taifa dada, usalama wa taifa. Kama unavyojua hela zipo tu zinatiki. Shauri yako, changamka mjini hapa, sio damu yako ile, sawa sawa eh?
Haya, nakuelewa.
Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji ananichanganya.
Shemeji. Jambo.
Jambo, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Sasa mimi ngoja niwahi kazini. Halafu ujue tunahamia kwenye nyumba yetu mpya kesho kutwa. Kama kuna mipango ambayo hujaipanga vizuri, ipange vizuri ili maji tunapoondoka tusiondoke na makorokoro mengi.
Sawa, haina shida.
Na pia hivyo dadako amenipigia simu. Ameniambia baada ya wiki hii atakopa amerudi. Inamaanisha kwamba tukiwa tushamia katika nyumba yetu mpya, yeye dadako atakopo anaingia pale. Lengo langu nataka tufanye birthday kubwa nzuri pale kwa ajili ya kuingia kwenye nyumba yetu mpya.
Sawa.
Alafu tena tabia yako ile kunichungua chungua chooni uache.
Maana nikienda chooni kuoga, nikifanya hivi hivi, vile vimbwenga vyako viache.
Hizo mada hebu achana nazo.
Sio kirahisi rahisi unavyofikiria wewe. Dada yako akifahamu hivi, atajua mimi natoka na wewe, kumbe sio.
Wewe kwako wewe.
Mambo gani ambayo unafanya mimi?
Ndio mwenyewe.
Acha mambo yako bwana. Masiara punguza ujue. Shauri zako.
Shemeji, oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu.
Sasa sikia nikwambie, kama tulivyoongea pia kwenye simu.
Ehe.
Kesho tunahama.
Kwa sasa hapa hiyo mipango itakuwaje?
Sasa sema habari za mipango, si nilishakwambia kabisa. Tukihama hapa lazima na wewe uje kwetu tunapohamia. Yaani tukishahamia tu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu unakuja.
Hapo sawa. Ila naomba nikuulize, kwani shemeji yako anafanya kazi gani?
Hapo swala la shemeji hata sielewi anafanya kazi gani. Mimi namuona tu anaenda narudi, lakini nahisi kama serikalini, si usalama, yaani sijui.
Sasa nilitaka tu kujua anafanya kazi gani.
Na mwenyewe nimekuja tu sijui anafanya kazi gani. Maana anaenda narudi, lakini nasikia kama usalama, yaani nahisi lakini. Tutajua tu tukihamia kwenye nyumba mpya tutajua tu.
Haya basi sawa, nakutegemea mama, usiniangushe.
Mimi na wewe tena. Ah, nikikuangusha nani atasaidia?
Sawa.
Haya ndio hivyo. Mtu asikuangushe kabisa.
Basi sawa, nimekuelewa.
Okay.
Shemeji, oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu.
Afadhali nimekuona.
Shemeji.
Kuna maswali nataka nikuulize Laiti. Hivi wewe na shemeji yangu mna agenda gani kuhusiana na mimi?
Hapana, hatuna mpango wowote.
Naomba usinifiche kitu.
Au si hatuna mipango.
Naomba usinifiche kitu, nitakusaidia tena sana tu kuliko unavyofikiria.
Jamani, hatuna mpango wowote sisi.
Mimi sipendi kuongea ongea sana. Na kuheshimu, na mimi pia naomba uniheshimu, kwa sababu sielewi rafiki yako Sara. Kila siku mara vitimbi ndani ya viishi, mara nikienda chooni kujisaidia anakuja amevaa kanga moja, anaingia chooni ananichungulia. Nikikaa sebuleni pale anakuja ananifanyia vituko vya ajabu ajabu mpaka mimi mwenyewe nashindwa kumuelewa. Na isitoshe wewe na Sara mmepanga njama, kadondoka pale nyumbani kama mwenyewe unavyoona. Mmeenda kwa mganga, mganga fake, napanga njama mimi nitembee na shemeji yangu. Hivi wewe pia nakuingia akilini kweli?
Hapana, hatuna mpango wowote.
Naomba usinifiche kitu. Niambie, mimi nitakusaidia kwa kila kitu unachokitaka. Niambie ukweli nifahamu.
Kweli utanipa?
Niambie ukweli, nitakusaidia tena sana.
Aya, mimi nakwambia yule pale shemeji yako Sara anakutaka kimapenzi. Vipi Sara, niambie, kuna jipya lolote?
Hamna jipya lolote, nimekuja tu na mimano na mipango yote inaenda mrama.
Vipi shemeji yako hajazingua kweli ile siku?
Anaweza kuongea kitu mbele yangu? Hajaongea chochote, wala hajauliza.
Hajaongea.
Maisha yenyewe ipo hivyo kimya kimya.
Ah, vipi sasa una mpango gani?
Mipango imefeli mami, mimi sielewi kama una bili jipya.
Tena Mr. Mipango sishindi na kitu. Sasa jambo lipo hili moja. Kuna rafiki yangu yule mmoja anaitwa Najma, sijui kama unamjua.
Namjua.
Vipi, mbona kwa kuguna tena?
Mimi sinaga mazoea naye.
Haya sawa, achana nayo. Nataka nikaongee na yule Najma, nimwambie ni awe anasimama, yaani tutafute sehemu asimame na shemeji yako. Alafu akishasimama sisi tunapita, yaani tunabaza sehemu tunaenda tunawapiga picha. Yaani yule naa avae vingongo fulani hivi, yaani kama waonekana wanatoka, alafu tunawapiga picha. Ile picha ndio unasimama nayo kama kielelezo kumnaniliu kumkomandi shemeji yako, yani kama una blackmail, yani akikataa unamwambia picha hizi zinamuonesha dada. Akifanya hivi yani unasimama na zile picha.
Sasa hapo ndo nimeelewa. Na huo mpango ndo nimeupenda. Kamtafute haraka haraka. Sio mimi sitaki mambo yaende taratibu.
Usijali. Hilo tu usijali.
Ah, sawa basi. Hiyo ni afya. Basi tufanye haraka kama wiki hizi tu mbili zinaweza kubeba baba.
Vipi mambo?
Poa.
Yaani unavyoniona mguu niko nakuja kwenu, niko nakutafuta wewe.
Kulikoni tena?
Na rafiki yangu yule Sara, kama unampata.
Eh, namjua.
Vipi, mbona umeweza kukuguna?
Hamna.
Aya, sikiliza, umchongo wa hela.
Mchongo wa hela, mchongo gani huo?
Yule Sara yule, yani kuna mission hivi tunataka tuifanye. Kwa hiyo niko na kuomba yani utusaidie kwenye hiyo mission. Hivyo yani ukakutane na shemeji yake, alafu hayo mambo mengine yataendelea.
Siwezi kufanya kitu kama hicho.
Kwa nini?
Kwanza huyo mtu namuongelea hapa, nishagombana naye tokea muda. Kwa hiyo siwezi kufanya kitu kwa ajili yake.
Aya, sawa.
Haya, poa.
Aya, kwa heri.
Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji, shemeji mtamu. Shemeji oh, shemeji mtamu. Shemeji oh,
Najma, ndio tumekuja kuhusu ile issue tuliongea kule.
Kitu gani?
Ile tuliokutana pale jirani, mpaka nikwambia kwamba na rafiki yangu Sara, kuna kitu anaomba unisaidie. Ndio nimekuja naye huyu hapo, tumalize tu tofauti zenu, jambo liende.
Bwana, mimi nimekuja, mimi nina shida, mimi naomba mambo yaliyopita tuachane nayo.
Shida gani?
Nikajua Laiti kashakwambia, Laiti hujamwambia wewe?
Eleza labda hujazilishia tu.
Shida ndio ile alokuambia Laiti. Lakini mimi nitakupa 20,000 kama kianzio.
20,000 ndogo. Kwanza yani unanipa shilingi ngapi yani? Ukiacha na 20,000, utanipa shilingi ngapi?
40,000.
Nipe kidogo, hiyo ndogo sana.
Ilokuwepo ndio hiyo, kama utaamua kunisaidia mimi, yani utoe tofauti zetu zote tusheka pembeni, kama utaamua kunisaidia kama rafiki yako.
Ah, sawa, nitakusaidia.
Ah, kwa hiyo Laiti tutafanya lini sasa, leo leo au?
Nisikilize nyie, kama ni leo au siku nyingine, ratiba tu za shemeji yako kwa nyumbani, vipi, yupo au hayupo?
Shemeji leo yupo around tu, hajatoka. Kwa tunaweza tukaifanya hata leo.
Okay, twendeni basi.
Oi. Oi. Nini tatizo? Pole, amka basi. Amka. Pole, pole, pole. Pole, pole, pole. Pole.
Nauma sana.
Pole. Pole, pole, pole. Unaitwa nani jina lako? Eh? Unaitwa nani?
No.
Umefanyaje?
Mguu unaniuma, nimeanguka.
Pole. Pole, pole basi, pole, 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 pole. Pole. Subiri. Unakaa wapi?
Kujua.
Huko. Basi pole, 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 sawa eh? Pole. Sawa, pole. Pole basi. Twende msindikize basi. Kwa hiyo wewe ndio uko unamsaidia kumpa plani hizo kuhusiana na hilo swala, si ndio?
Mipango yote uliokuwa unaiona ndio tulikuwa tunafanya wote.
Asante kwa taarifa yako. Ukiwa na shida usiogope kuniambia. Niambie nitakusaidia.
Kabla ya zawadi, nimesikia mnataka muhamie kwenye nyumba yenu mpya ile.
Ndio. Nadhani kesho kutwa Mungu akisaidia tutakuwa tupo kwenye makazi mapya.
Sasa nilikuwa naomba kitu kimoja, yaani unavyohamia ili tufichue maovu ya Sara, tuhamie wote. Mimi nakupa karibu sana na wewe ili tufichue mabaya yake yote.
Eh? Una uhakika?
Kweli?
Sio nikukaribishe pale alafu ndo mipango inazidi ya kunikandamiza.
Hapana, hamna.
Hapo kidogo umeongea kitu cha kunishawishi. Usijali. Ngoja nitakaa na mke wangu nimshawishi ili mradi wewe uingie pale mradi unisaidie. Tumuumbue wewe. Au unasemaje?
Shemeji oh, shemeji mtamu.